90 dakika zimetamatika hapa dimba la manispaa ya Kinondoni almaarufu kama uwanja wa KMC. Nipo na Simba Ulaya, ubaridi umemshika licha kuwa hali ya hewa ya jiji la Dar es Salaam hii leo inaruhusu kuwa hivyo. Bana Simba Ulaya, pole kwa matokeo kwanza.
Fresh fire moto, target tumeona ilikuwa tupate alama tatu, lakini ndio game imekuwa tafu. Kipindi cha kwanza tumecheza vizuri, tumepata goli mbili. Kipindi cha pili upepo kidogo ulikuwa kwetu. Ndio ametokea, tumepata sare ya 2-2, tumeambulia alama moja. Kwa hiyo matokeo sio rafiki, lakini ndio football jinsi ilivyo. Sababu mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili sana. Mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kusuluhu. Tumepata suluhu, basi tunajipanga kwa game tena ijayo kakangu.
Coastal Union 45 za kipindi cha kwanza tumeona zaidi wakiwa kwenye low block zaidi ya kipindi cha dakika 45 za pili wameruhusu kucheza mpira na kupata mabao mawili. Nini ambacho likitazama, achilia mbali dakika 45 ambazo Simba Sports ilivuna bao mbili, lakini 45 za kipindi cha pili hali imekuwa tofauti na uzani umeelemea zaidi kwa Coastal Union.
Ndio game jinsi ilivyo, na ukiangalia baada ya kutoka Debora Fernandes Mavambo kidogo timu ikawa imesheki. Kwa hiyo hatukucheza vizuri kivile, lakini ndio football jinsi ilivyo. Tumekubali matokeo kama hivi. Coast wametuwina, wamepata suluhu.
Haya pengine ndo yale yanawapa nafasi sasa watani zenu kutamba zaidi. Shabani Kamwe alitamba kusema Simba Sports kwenye mechi zake tano lazima aone moja anapoteza, lakini kaambulia moja kwenye zile mbili kadondosha. Alikuwa anatakiwa aondoke na alama tatu leo hii leo, maana angefunga na alama zake 15. Sasa ni alama 13. Na marathon unaitazama vipi?
Bado kweupe, bado mapema sana. Kila mtu ashinde mechi zake, mwisho tutapigana mahesabu yako vipi. Kwenye mdomo kila mtu anakuwa na mdomo wake, lakini naona mechi ilikuwa tafu kama unavyoona. Wamepambana wachezaji wangu kwa kadiri ya uwezo wao, lakini matokeo ndio sio rafiki. Kwa hiyo hatuna jinsi, tutajipanga kwa mechi ijayo na imani tutafanikiwa pasi na shaka na yote.
Nadhani morali ya Coastal Union iliongezwa na nini zaidi kwenda chumba cha kubadilisha nguo, lakini wamerudi tofauti na vile ambavyo wengi walitarajia na wengi waliona mechi inaweza ikawa ina idadi kubwa ya mabao kwa upande wa Simba Sports. Kwa
Hizi mechi za karibuni na Coastal Union hazijai kuwa nyepesi, zinakuwa kidogo tafu, wanajitahidi, wanapambana kadiri ya uwezo wao. Na kila mtu si unajua wanapenda akicheza na timu yetu ya Simba Sports kujitutumua, at least na wao waonekane wana uwezo, lakini sisi tuna uwezo zaidi yao. Na mchezo wa mpira ndio hivyo jinsi ulivyo. Kwa hiyo miaka miwili mitatu Coast kidogo anatu nini sare sare anapata, tunafunga 1-0 nini. Lakini ndio football. Kwa hiyo wamepambana kadiri uwezo wao, na mimi nilichokipata inshallah kinatosha. Mbaya zaidi kupoteza kabisa. Aliyokula amekula. Hii point moja sio mbaya kwangu.
wanamuita Spiderman Pimpin Musa Kamara, aina ya magoli ambayo amefungwa hii leo, kuna lawama zozote ambazo zinaweza zikaelekezwa kwa upande wake?
Sina lawama yoyote kwa sababu ndio football jinsi ilivyo. Na ili ufanye makosa lazima ufungwe. Tumefanya makosa, Coast wametuadhibu. Lakini sina mchezaji yote wa kumlaumu, tumecheza kwa kadiri ya uwezo wetu. Ndio hivyo kakaangu.
Ubaridi leo umeingia sana,
Kawaida ndio football jinsi ilivyo.
sio Simba Ulaya anayemjua mimi,
Hapana, unajua mimi kwenye football sijaanza kupenda juzi.
mzee wa kila sapeda.
Unaangalia sababu sio kila siku utashinda, ndio mpira mguu jinsi ulivyo. Huwezi kila siku ukashinda, kuna siku lazima kidogo utapotea. Ndio hivyo, naona Simba wengi tulizoea starehe, lakini leo bahati mbaya ndio hivyo tumepata sare. Hata rafiki zangu wa Kamanga Feri Mlisho Transporter hawana raha leo. Wao walijua tutapata matokeo, lakini ndio hivyo. Juma Katenga Dodoma hawana ile laki vile, lakini ndio wajue ndio football jinsi ilivyo. Hata rafiki zangu wa Atlanta Georgia hapo, Kabaraka Augusto Songolo wanaelewa kitu kama hicho. Kwa mimi kama mimi Abdi jamaa wa Atlanta Georgia wanajua kabisa leo tumepata sare, lakini ndio football jinsi ilivyo.
Bana Simba Ulaya, mara baada ya gemu hii tunapisha sasa kalenda ya FIFA kwa ajili ya timu za taifa kutoka mataifa mbalimbali kuwania kufuzu AFCON 2025. Lakini ukumbuke pia utakaporudi utarudi kukutana na mtani wako Young Africans ambaye jana ametoka kumbugiza Pamba kwa bao 4-0. Unatazama vipi sasa uelekeo wa dabi kwa Simba Sports?
Haya itakuwa nzuri. Wenzetu jana walipata bahati, wamecheza na timu ile kipa ule utafikiri mikono kama ina ukoma. Kwa hiyo walipata bahati, wamepata matokeo kama vile tumeona wote, lakini mimi kama mimi timu yangu na imani Fadlu Guardiola Mwembamba atajua jinsi ya kuitengeneza timu, na dabi sio ya kwanza, hii itakuwa ya pili tuicheza nao, aliwaona kwa atakuwa tayari ana uzoefu, ajue aingie kwa staili gani. Kwa hiyo wana Simba tuendelee kushikamana, tuombe timu yetu.
Inshallah tutafanikiwa pasi na shaka yoyote. Dabi tunajua na dabi inakuwa iko vipi, mwenyewe atakayekaa vizuri atapata matokeo.
Mpira umechezwa, pasi za leo zimepigwa ngapi?
Zilikuwa nyingi sana leo, zilikuwa milioni 500 tu za kawaida, na alipotoka Debora kidogo zikawa zimepotea.
Zikapungua.
Lakini Debora Fernandez Mavambo fundi wa mipasi alipo
Kwenye hayo mabadiliko ya Debora Fernandez ambao umeyazungumza, tumeona ameingia Awesu Awesu. Ulitamani nani aichukue nafasi yake, au pengine labda angemaliza dakika zote 90 ingebadilisha nini kwenye game ya leo?
Hao tena wachezaji wetu, sio kila siku mchezaji game inakukubali. Waliingia kipindi cha pili wakuonyesha kile kitu ambacho mimi nilikuwa nimekipenda, lakini ndio hivyo, ndio football. Leo upepo kidogo umetukataa, ndio tumepata hiyo sare. Anyway, tutajipanga kwa mechi ijayo.
Lete mzungu.
Mambo fresh.
Kwa vizuri kaka.
Niko vizuri.
Kinyonge lakini
Kinyonge unajua mpira leo ulikuwa mgumu. Nafikiri Coast wamekuja wamejipanga, wametuzuia, tumewapiga goli mbili za chapchapu, wamesawazisha hizo goli mbili, basi tumepata pointi moja na pointi moja. Tunashukuru Mungu, mpira umeisha.
kwamba Simba walikuwa wamerelax zaidi uwanjani kiasi cha Simba Sports kusoma cha Coastal Union kusoma madhaifu ya Simba, wapi ambapo wanapaswa kupenyesha mipira pindi wanapopoka kwa Simba Sports ili waweze kupata matokeo.
Unajua karibu mipira hii karibuni Coast huwa si wanajifanya kama wanatuweza vile. Mechi yetu sina Coast huwa inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo wao wamekuja wamejipanga, wamejua kama Simba tunawaweza, wamepata pointi moja na si pointi moja inatosha. Wakikutana wenyewe kwa wenyewe huwa wanafungana kama maji vile. Kwa hiyo kwa Simba Coast wamejipanga, wamebahatika kuchukua pointi moja kwetu, sio mbaya, tutakutana Mkwakwani.
E bana, Simba Ulaya, hemu niambie unakiambia nini kikosi chako cha Simba Sports? Game imemalizika lakini bado wapo uwanjani hivi sasa na wanaendelea kupasha misuli kujiweka sawa.
Kwanza nawatakia kila la heri wachezaji wangu. Asilimia kubwa ni kikosi naona bado kigeni, na kama unavyoona back to back mechi zimefatana sana. Wamejitahidi na wanajitahidi kadri ya uwezo wao. Kadri siku zinavyokwenda timu itakaa kwenye mstari kisawasawa, na dua na sala na imani tutakuwa timu yetu itafika mbali sana kwa jinsi ninavyoiangalia, pasi na shaka na yote kakangu.
Mimi nikushukuru sana kaka Simba Ulaya.
Pamoja pamoja Jumatatu ndo tunasubiri draw ile saa 7 mchana ya makundi.
Shirikisho huko.
Ndo tunaangalia ndo tunaangalia.
Kiwani pale umekaa. Unawasubiri nani hasa unawapokea?
Hilo ndo la muhimu kwanza. Ligi yetu tunajua kabisa tunakwenda kivipi inshallah. Ligi yetu sina wasiwasi nayo.
Marathon unaiona hiyo.
Sina wasiwasi.
Imeshaanza kukutoa pumzi marathon.
Kuna mechi kama ya 20 na ngapi hivi. Bado kuna mechi kama 20 na kitu nafikiri. Kwa hiyo sina shaka na yote kaka.
Hii mechi yako ya tano
Ya tano bado kuna mechi kadhaa kadhaa.
bado kuna mechi 25 kukamilisha 30. Safari bado ipo.
25. Hatuna wasiwasi. Hapo tayari trend itakuwa ndio feri break sasa ile lenye speed ya SGR. Kwa hiyo sina wasiwasi.
Train tena ya SGR ifeli break.
Haifeli break ile, haifeli break. Iko vizuri. Iko vizuri. Tunajiamini, tunajiamini wana Simba, tunajiamini, tunajiamini.
Mimi nikushukuru sana.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.